Deotraf, umesikia watu wakizungumza kuhusiana na Kibu Denis Prosper amemaliza mwaka hajafunga, lakini Leonel Ateba amemaliza mwezi hajafunga.
Naam. Yeah, wengi mwaka hajafunga. Mwezi hajafunga.
Lakini wachezaji ambao ni panga pangua kwenye kikosi cha Simba, kuna siri gani ipo nyuma ya wachezaji mpaka waendelea kupata nafasi licha ya kwamba hawafungi?
Hakuna mbadala kwa hawa wachezaji ambao wanaonekana wafanye vizuri sana kwa kiwango cha kufunga magoli mengi, lakini bado wanaendelea kupangwa. Mbadala kwa upande wao
Kwa hiyo shida kubwa kwa Simba ni kukosa mbadala wa wachezaji.
kosa mbadala, kosa mbadala. Mfano Kibu Denis angekuwa na mbadala wake ambaye anaweza kuwa na work rate nzuri uwanjani, anajituma zaidi, anatimiza wajibu ambao mwalimu anautaka, ukiondoa namba za magoli. Sasa hivi tukiwa tunazungumza kwamba Kibu Denis upatikanaji wake wa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ungekuwa ni adimu. Tunamzungumza Ateba. Ateba mbadala wake ni Mukwala. Lakini Mukwala ambaye kabla ya Ateba ajaje, Mukwala naye pia alikuwa na shida hii ya Ateba ya kutokufunga magoli. Anatengenezewa nafasi lakini hafungi magoli. Alipopata nafasi Ateba, mchezo wa kirafiki Al Hilal Omdurman, akafunga Tripoli, akafunga, akaonekana yes, huyu ndio mtatuzi, na ndio maana tukaona mbadala wa Mukwala ni nani? Ni Ateba. Lakini na yeye ameingia katika huu upepo wa kutokufunga. Lakini unaona mwalimu anampanga, mwalimu anampanga kwa sababu akifuatilia hata hawa ambao wapo benchi nao hawana takwimu nzuri ambazo unaweza ukasema huyu ni bora akae benchi alafu aanze huyu. Kama kuna mshambuliaji mwingine yoyote ambaye yupo benchi alafu aanze kwa upande wa klabu ya Simba, basi tungekuwa na hoja ya msingi na kusema kwamba mwalimu anafanya makosa kumwanzisha Ateba au kumwanzisha Mukwala alafu anamwacha mshambuliaji huyu benchi. Hayo yote ambayo tunayazungumza, afungi magoli, apige assist za kutosha, lakini wanapangwa ni kwa sababu mwalimu wa Simba amekosa mbadala wa hao wachezaji wawili ambao panga pangua wanaanza lakini hawafungi magoli kama ambavyo wanavyotaka.
Dimbani. Dimbani.